Chuo Kikuu cha Mount Kenya Profesa Deogratius Jaganyi amewakaribisha rasmi wanafunzi wapya chuoni humo, akisema kuwa ni ukurasa mpya wa kujifunza na kujiendeleza. Susan Locho ameandaa taarifa hii.
Wanafunzi wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Mount Kenya wamekaribishwa rasmi na kuhimizwa kukumbatia safari yao ya masomo kama nafasi ya kujifunza, kujiendeleza na kutambua ndoto zao. Naibu Chansela Profesa Deogratius Jaganyi amesisitiza kuwa elimu ya MKU haiishii darasani bali ni fursa ya kushiriki, kufungua akili na kuwa sehemu ya jamii inayokuza ubunifu, urafiki wa kudumu na fikra mpya.
It is about engaging with ideas, questioning assumptions, working collaboratively, and finding creative solutions to the challenges of our time.
Amewashauri wanafunzi kushiriki katika shughuli mbalimbali nje ya darasa, kwani shule hii ina nafasi nyingi kama miradi ya kiteknolojia, ubunifu, uvumbuzi na michezo.
I've got the innovation hub, so any ideas that they have with them, they can be taken to our innovation hub and they can be actually be incubated to maturity.
Kwa upande wao, wanafunzi wameonyesha furaha ya kujiunga na MKU wakiwa na matumaini ya maisha na mustakabali ulio bora.
This is my dream school. I had dreamed to be in Mount Kenya University, and I expect a lot because from where I come from, we dreamt to learn.
Baadhi ya wanafunzi tayari wameanza kushiriki katika majukwaa mbalimbali kwa hamu na matarajio makubwa.
Has a lot of co-curricular activities, drama being one of them and my favorite at that because it's fun.
Isitoshe, Profesa Jaganyi amewahakikishia wazazi usalama na ustawi wa wanafunzi wao, akisema kuwa MKU inajivunia kutoa ujuzi wa vitendo unaohitajika wakati wa ajira.
The parents is that here at MKU we look after all our students. We do not treat them as a number, we treat them as an individual.
Kwa ujumbe huo wa kuhimiza udadisi, urafiki na ushirikiano, Profesa Jaganyi amewapa wanafunzi hawa mwelekeo wa maisha yao mapya katika chuo hiki. Nikiripotia TV47 katika Chuo Kikuu cha MKU Thika, mimi ni Susan Locho.